Za wakati huu waandishi wa habari, naamini mko sawa kabisa. Kama nilivyotambulishwa hapo awali, naitwa Irene Kilango, semaji la wanahabari ama Online FC. Niko mbele yenu, kuna wageni hapa kama tulivyoambiwa leo, tukishirikiana na ndugu zetu DONS MADE pamoja na Azam Media FC. Tuna jambo letu siku ya leo. Kwanza kabisa ningependa kuwakaribisha DONS MADE hapa watueleze nini ambacho wanacho kwa siku ya leo kwa Online FC.
Kwa majina naitwa Majibu Hamisi Zuberi, ni manager katika kampuni ya Tokyo Town Garage na pia ni marketing katika kampuni ya Kana. Lakini jambo liloleta leo hapa mimi na timu yetu ya DONS MADE ni kwa ajili ya kuwakilisha.
Kwa majina naitwa Neema Justin, ni meneja uzalishaji wa DONS MADE, na dhumuni letu kubwa lilotukutanisha hapa leo sisi pamoja na waandishi wa habari ni kusupport michezo kwa njia ya tumeamua kutoa kidogo tulichonacho. Kwa hiyo tutakuwa kuna vitu baadhi ambazo tutakabidhi kwa ndugu zetu waandishi wa habari wa online media. Tutakabidhi vifaa vya michezo ambazo zitakuwepo ni jezi, mipira, first aid kit pamoja na soksi. Dhumuni la kufanya haya yote, tumeona kwamba waandishi wa habari mmekuwa na mchango mkubwa sana kwenye jamii na kwamba ni ninyi ni watu ambao mnaweza mkatufikisha kutoka hatua moja mpaka hatua nyingine. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi, lakini kwa ushirikiano wenu tunawashukuru sana kwamba siku ya leo jambo hili limeweza kufanikiwa, na naamini mwanzo wa safari moja ni kuanza kwa safari nyingine. Kwa hiyo sisi kama DONS MADE na timu yangu yote tunashukuru kwa mwitikio wenu mkubwa. Hatukutegemea mtakuja kwa wingi huu. Kwa hiyo hatuna mengi ya kusema, tunashukuru sana na tunaomba hiki kitu kilichokutanisha leo kiwe mwanzo wa mikutano mingine itayoendelea.
Assalamu alaikum ndugu waandishi wa habari. Kwa jina naitwa Yusuf Shifta, ni mwakilishi kutoka Azam Media Football Club. Ni msemaji lakini pia ni mchezaji mwandamizi wa kutegemewa, mchezaji ghali kuliko wachezaji wote Azam Media. Kuelekea katika mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri sana na tuko vizuri. Timu leo inaelekea kufanya mazoezi yake ya mwisho kabla mchezo wa kesho, lakini vile vile pia mjue kwamba kidongo chekundu mnapoelekea ndipo Azam Media ilipozaliwa ama Group of Company ya Bakhresa ndipo zinapotokea. Kwa hiyo mnakuja nyumbani, mjiandae vizuri. Mkija ovyo ovyo mtakutana na kitu ambacho hamjawahi kukitegemea. Waulizeni wenzenu kinachowakuta kila kukicha wanapokutana na sisi. Mnaweza mkajifunza kutoka kwao na mnaweza kujiandaa kutoka kwao. Hatuna historia mbovu, historia yetu ni nzuri sana, na kila anayekuja kwetu tunamtengeneza vizuri tu bila matatizo yoyote. Kwa hiyo mjipange na mje vizuri kabisa, salama salmini. Tunategemea mchezo mzuri na mchezo wenye motisha na upinzani mkubwa mno. Lakini vile vile kuelekea mchezo wa kesho ni kujenga umoja baina ya online medias na medias nyingine, ni kuimarisha waandishi wa habari kwa pamoja, kuwavuta pamoja. Michezo inajenga vitu vingi sana. Tunapokutana pamoja tunajenga connection nyingi mno. Kwa hiyo tunategemea uwepo wenu wa wingi sana kama ninavyoona leo hapa, mje kwa kutosha, mpeane support wenyewe kwa wenyewe, lakini msikose mashabiki wenu kuwahamasisha kuja katika mchezo wa kesho. All in all, mjiandae vizuri, sisi tuko vizuri sana. Timu yangu ikiwa imejenga kambi visiwani Zanzibar katika hoteli ya Hotel Verde, tukiwa tumejiandaa vizuri sana. Nategemea kuwa na mchezo mzuri sana, ila kama mtakuja ovyo ovyo mtaokota si chini ya goli 15. Mtagawana mmoja baada ya mwingine. Asanteni sana.
Haya, mmemsikia semaji la Azam Media FC amesema kwamba mko Zanzibar, mko Zanzibar mnakula urojo.
So rojo tumeandaa timu iko Hotel Verde kama kambi.
Mnakula urojo jamaa zangu, mtakula 10 hapa. Sasa katika mechi ya kesho Online FC tuko na kina Iniesta, tuko na kina Aucho, tuko na kina Ronaldo, tuna Messi. Yani Ronaldo na Messi wanacheza timu moja. Hebu imagine hiyo timu itakuwa ya namna gani? Mnasikia? Sasa katika mechi ya kesho ningeomba kwanza kama alivyosema timu hizi mbili zinaongeza ushirikiano na kama hawajawahi kufungwa kesho watafungwa.
Na kitu kingine, siku ya kesho naomba mjitokeze kwa wingi mkienda kushangilia timu yetu ikipata ushindi dakika za mapema kabisa. Nawaambia kuna watu wataondoka uwanjani kesho mapema. Napata furaha nikiona kwamba timu yangu mpaka hivi sasa namuona Uto pale Kelvin, namuona Iniesta pale yuko tayari kabisa na mazoezi. Nyie mmeanza wiki gani?
Kila siku tunafanya.
Mnafanya kila siku. Zuberi ana mwezi wa tatu huu anakimbia kutoka Makumbusho mpaka Kawe. Wiki ya tatu hii anakimbia. Haya, kesho naomba mjitokeze kwa wingi mapema kabisa, na jambo hili limedhaminiwa na DONS Made kwa udhamini wao wa jezi, na hivi sasa tunakuja kuonyesha vile vifaa ambavyo DONS Made wametupatia, nikimaanisha jezi pamoja na vitu vingine. Shukrani.
Naitwa Ramadhani Mwerondo, ni mchezaji wa online media. Timu iko tayari, maandalizi yako tayari kama kawaida, ambapo wachezaji wako kambini. Leo jioni watafanya mazoezi ya mwisho, lakini ambacho napenda kuambia Azam Media, watapata tabu sana. Hatutawafunga nyingi kwa sababu hawa ni wanahabari wenzetu. Kwa hiyo ili mahusiano yaendelee kuwa mazuri, kwa zitakuwa chache tu, lakini vijana wako vizuri. Kuna winga wetu anaitwa Zuberi. Kwa Zuberi baada ya kusikia kuna mechi inakuja anakimbia Mwenge Bagamoyo. Mwenge Bagamoyo. Yaani kwa hiyo tutakuwa na panda na kushuka. Panda na kushuka. Pale kati nasimama mimi, namba 10 anasimama Isadede. Kwa mipira yote anipe mimi. Funga niachie mwenyewe. Ila mipira yote anipe mimi. Shughuli ishaisha hiyo.
Habari ya saizi, mimi naitwa Geoffrey Mwamnyanyi, ni mmoja kati ya wachezaji wa online media, na tumemsikia ndugu yetu hapa kutoka Azam akitamba kwamba twende vizuri pale Kidongo Chekundu kwa sababu ndipo alipozaliwa Azam. Lakini sasa tuambie kwamba kama kuna siku ambapo mafriji ya Azam hayatofanya kazi basi ni siku ya kesho. Kesho tunazima friji, tunazima majenereta, basi kama mlikuwa mna mpango wa kufanya biashara yote kesho, airisheni kwa sababu vitu vitayeyuka kabisa kabisa. Tutaingia kesho, tutawaambia kabisa jinsi ambavyo tutaingia. Tutacheza na mfumo wa 4-3-3, lakini tutacheza kwenye 4-3-3 katikati tutakuwa na triangle. Midfielders wawili, alafu hapa juu yake tutakuwa na mtu mmoja ambaye anakuwa ni offensive pekee yake, anasambaza. Kwa hiyo akiwa hapa Zuberi, basi pale utamkuta Karim Boimanda, hapa chini yake utanikuta mimi mwenyewe nimekaa pale. Ikitua napiga huku natema huku naachia huku. Kwa hiyo mtaelewa jinsi ambavyo mtakapopoteana. Kwa hiyo unaelewa Kiberenge yupo na uhakika anafanya mazoezi kwa hiyo ajiandae. Mtu kama yule unajua unafanya nini? Nachukulia hapa, nageuza hapa, alafu naweka kwa Zuberi pale. Kitu gani kinatokea? Mnaokota kwenye nyavu. Mwambie Baraka Mpenja, waambie na wenzio kwamba kama kuna siku ambapo mnakwenda kupata tabu, naomba jamani waandishi wa habari muelewe. Kesho kama watu wenye vingambuzi vya Azam hawataona matangazo, mjue sababu ni sisi online tumewaadhibu hao. Kwa hiyo kuna uwezekano watu wakashindwa kufanya kazi kesho kwa sababu ya dhoruba na hali ambayo wataipata siku ya kesho. Asanteni sana.
Namkumbusha tu kitu kimoja ambacho hakijui. Madeli ya ukwaju hayajawahi kuwa na friji, ila kuna barafu ambayo haijawahi kuyayuka hata siku moja, na anakula ukwaju kila siku ya baridi. Kwa hiyo ajue kwamba akikata umeme, azime friji, asiuze barafu, sisi bado tunagandisha.
Na mimi nataka nimjibu hapo hapo kwamba kama kuna mti wa ukwaju ambao kutengeneza barafu basi tutauona siku ya kesho. Kwa hiyo umeme ndio kitu cha kwanza wao kinafanya mpaka watengeneze hizo ice cream za ukwaju. Kwa hiyo kama wanaweza kutengeneza kesho ukwaju ice cream kwenye miti ya ukwaju, tutaiona kesho Kidongo Chekundu. Asanteni.